That was given recommendation to the government on how to go forward. But definitely, the preliminary team had already indicated that it was a good idea for us to go into vaccination and all that.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema hayo Ikulu jijini Zanzibar alipokutana na kufanya mazungumzo na mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Dunia kanda ya Afrika, Dr. Taufila Nyamadizabo. Amesema pamoja na kuwa na suala la afya kutokuwa la muungano, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inasubiri mapendekezo ya kamati ya kitaifa iliyoundwa hivi karibuni na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuona njia bora ya kukabiliana na ugonjwa huo.
Zanzibar has got two representatives in that team, and we believe very soon that report will come out, and definitely the resources that will be required, we will convey our request to the World Bank to support us.
Rais Dr. Mwinyi ameiomba Benki ya Dunia kuendelea kuisaidia Zanzibar kupitia nyanja mbalimbali ili iweze kukuza uchumi wake. Aidha, ameipongeza Benki ya Dunia, World Bank, kwa ushirikiano na misaada inayoipatia Zanzibar na kuiwezesha kufanikisha miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Dunia kanda ya Afrika Dr. Taufila Nyamadizabo amesema Benki ya Dunia itaendeleza ushirikiano wake na Zanzibar pamoja na kuzipatia misaada mbalimbali nchi wanachama.
Implementing for the Republic of Zanzibar, where we will continue to work with your Ministry of Finance and other ministries to
Yes.
Dr. Nyamadizabo akayataja maeneo ambayo Benki ya Dunia imeweka kipaumbele katika kuzisaidia nchi wanachama ikiwemo Zanzibar katika kipindi hichi kuwa ni pamoja na kuwajengea uwezo watendaji, kuimarisha mifumo ya ajira pamoja na mifumo ya fedha. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.